Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania, tunalo jambo la Sensa ya watu na makazi hapo tarehe 23 Agosti. Jambo muhimu tufahamu kuwa kwanza, Sensa ni jambo halali, Sensa ni jambo muhimu, Sensa ni nyenzo ya kupanga maendeleo. Huwezi kuwapanga maendeleo ya watu usiowajua, ni lazima uwajue ndipo upange maendeleo yao. Sasa katika Uislamu tunaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe zaidi ya karne 14 zilizopita alifanya zoezi la Sensa pale alipotaka maswahaba wampe hesabu ya watu ambao wametamka shahada. Na katika ukhalifa wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye pia alifanya Sensa ya kujua watu wenye hali mbaya ili waweze kupewa sadaka na ngawira zinazopatikana kutokana na mapato ya vita. Hii ni kuonyesha kuwa Sensa ni jambo lililofanyika katika historia ya Uislamu. Sensa si jambo haramu, Sensa ni jambo muhimu na ni nyenzo ya kupanga maendeleo na mambo ya watu. Kwa hivyo hatuna budi tushiriki kwa ukamilifu katika zoezi la Sensa ya watu na makazi hapo tarehe 23 Agosti. Mimi nitahesabiwa, na nakusihi wewe ndugu yangu, wewe Mtanzania mwenzangu, wewe mwananchi mwenzangu, tukubali kuhesabiwa na tuwe tayari kuhesabiwa ili tuisaidie serikali yetu kupanga maendeleo. Lakini jambo jingine muhimu sana, dini inatutaka tutii mamlaka, na tumemwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan akisisitiza kushiriki katika zoezi la Sensa. Tutii mamlaka kwa kushiriki zoezi la Sensa ambalo lina faida kwa nchi yetu na lina faida kwa sisi wenyewe katika kupanga maendeleo ya nchi hii na watu wake. Tukubali kuhesabiwa, tuwe tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa, nawe kuwa tayari kuhesabiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia ashiriki. Na binafsi nimuunge mkono Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, namna alivyokuwa akitumia shughuli nyingi sana kulihimiza jambo hili la Sensa. Jambo hili la Sensa ni jambo halali na ni jambo muhimu, na Mtanzania yoyote aliangalia hili jambo katika nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa mapumziko kwa siku ile ambayo Watanzania watakuwa wanachukua muda ili kutoa ushirikiano kwa watu wa Sensa kwenye kukubali au kwenye kuhesabiwa. Kwa hiyo ametutaka tuhesabiwe. Dini yetu ya Kiislamu inatuhimiza kumtii kiongozi, hasa katika jambo ambalo halina hata chembe ya ubaya. Qur'an inaamrisha atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mungu na mtiini mtume na watiini na wale ambao wana mamlaka miongoni mwenu. Qur'an inataka tumtii Mama Samia Suluhu Hassan katika jambo hili ambalo halikuguswa na ile hadithi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana kumtii kiumbe yoyote katika jambo la kumuasi muumba. Katika hili hakuna kumuasi muumba, kwa tunawajibika kiimani kumtii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hii ni nukta ya kwanza, na hii Mtume alisisitiza sallallahu alaihi wasallam, atiu umaraakum, watiini viongozi wenu. Lakini nukta ya pili, mama yetu ni vigumu kuhangaika nchi mbalimbali kutuombea misaada ya huduma, matibabu, vyakula, miundombinu, Ni vigumu kutuhudumia kama hatujui. Kwa lazima hatujue idadi yetu, kwa sababu siku zote ukitaka kuwahudumia watu lazima uwajue. Kwanza wajue idadi yao, pili ujue mahitajio yao. Kwa ajili hiyo sasa, yule mtoa huduma ambaye ni mama anahangaika, lazima ajue idadi yetu. Na sisi wawakilishi wa serikali huku chini lazima tujue idadi ya tunaowaongoza ili tumuombe mama nini atuletee. Sitakuwa jambo la ajabu sana akitokezea mtu kukataa kuhesabiwa au kukataa kutoa ushirikiano wakati anajua kwamba lengo ni yeye ajulikane ili aletewe huduma au aondolewe kero. Sasa kauli mbiu ziko nyingi za jambo hili la Sensa, lakini kauli mbiu kubwa kabisa, tukubali kuhesabiwa ili tuepuke israfu. Tukubali kuhesabiwa ili tuepuke kulala njaa. Katika dini haitakiwi unayemuongoza alale njaa. Kama humjui unaweza ukachukua chakula cha watu watano wakati wako 10. Lakini kwa upande wa pili pia kuleta chakula cha watu 20 wakati wako watatu, hiyo ni israfu. Kwa dini haitaki israfu, dini haitaki njaa. Tukubali kuhesabiwa ili tuepuke israfu, tukubali kuhesabiwa ili tuepuke njaa. Na yoyote yule, ima kwa sababu za kunenepa kisiasa labda au kidini au nini, akalitia kwere au ukwaro au kulipinga jambo hili, ni kumpuuza kwa njia za busara, njia za hekima, kumwelimisha ili jambo likubalike. Mimi binafsi nishakubali na nitahesabiwa inshallah, na namuomba kila Mtanzania akubali kuhesabiwa. Asanteni sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Sheikh Musa Yusuf Kundecha, amili wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Niko hapa kusema nawe Mtanzania, kusema nawe Muislamu. Katika anwani ya kazi yangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema hivi: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu unachokiona tumekiumba katika mipango. Dhana ya kutajwa mpango ni kuonyesha jambo limeratibiwa, linajulikana makusudio yake na nini kichafanya na nini kinaendana kinaambatana na jambo hilo. Wataalamu pia wanatuambia hivi, ukitaka kuratibu jambo lako lolote, anza kulipanga mwisho. Maana yake weka lengo lako, kisha anza kutekeleza mwanzoni ili ufikie mahali panapotakiwa. Kwa hivyo, kwa zoezi hili, dhana ya Sensa inawafikiana kabisa na dhana ya mipango. Kwa maana ukiwa kiongozi unahitaji kujua unaongoza nini, unamuongoza nani, unawaongoza wangapi, wanahitaji nini na wapi hicho kitu unaweza kukipata. Ili uweze kuyajua haya, lazima uwe na mpango. Ili uwe na mpango, lazima uwe una njia, uwe na taratibu. Zoezi la Sensa linakwenda kurahisisha ukamilifu wa mipango na kujua idadi ya watu na mahitaji yao. Kuna dhana inayoeleweka kuhesabu watu katika Sensa pengine ni kuhesabu 1, 2, 3. Hapana. Sensa kama ilivyo katika anwani yake ni ya watu na makazi. Inaangalia mahitaji mengi makubwa na madogo, lakini inaangalia mahitaji muhimu yanayohitajika katika nchi. Kwa hivyo mchango wako mwananchi, mchango wako Muislamu kujitokeza katika zoezi la Sensa utairahisishia serikali kujua idadi ya watu, mahitaji yao, makazi yao na kiasi gani yanakidhi mahitaji yao au hakidhi mahitaji yao. Utaiwezesha serikali kujua ukubwa wa uzito wa kazi hiyo, na hili ni jambo la muhimu la kuzingatia. Kila mwananchi ana mchango wa kutoa msaada mkubwa katika serikali. Mchango wako kwa serikali, jitokeza katika kuhesabiwa, iwezeshe serikali kutambua idadi ya wananchi wake kwa rika zao ili kujua mahitaji yao. Kama tunavyofahamu, watoto wadogo wana mahitaji maalum, vijana wa rika la kati wana mahitaji maalum, watu wazima wana mahitaji maalum na wazee wana mahitaji maalum. Sikwambii wale walio na mahitaji maalum kama walemavu. Sensa ina kazi ya kuwajua wote hao, na kila mmoja alihitaji kutimiziwa mahitaji yake. Mtimizaji ni mmoja katika anwani ya serikali. Kwa hivyo anahitaji sana kuwajua hao, kuwajua vizuri. Njia nzuri ya kuwajua wote hao ni wewe unapotoa taarifa sahihi. Nikuombe ndugu yangu Muislamu na Mtanzania kwa jumla, jitokeza katika kutoa taarifa sahihi juu ya jambo hilo, kuwezesha kurahisisha mipango ya serikali katika kutekeleza jambo la pamoja ili liende katika namna nzuri.
Njia nzuri ya kushirikiana na serikali yako ni wewe kutoa taarifa sahihi na za kweli bila ya kuficha na kwa kujitokeza haraka. Mama Samia Suluhu anahitaji sana msaada wako. Ninakunasihi mpe msaada huo ili jambo hilo tuweze kulikamilisha sisi sote kwa pamoja, kwa faida yetu kwa pamoja, wala sio faida ya Mama Samia Suluhu Hassan peke yake. Yeye itamsaidia kuratibu na kusimamia, na sisi itatusaidia kunufaika na kilichoratibiwa kwa usahihi na kwa uhakika. Nikushukuru sana kwa zoezi hilo. Salamu alaikum warahmatullah.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Tarik Osman Twaha. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, nilikuwa nazungumzia habari ya sensa. Kwanza tabidi tujue sensa ni nini. Sensa ni kitendo cha watu kuhesabiwa, kujulikana hali yao ya kiuchumi, makazi yao, kazi gani wanafanya, shughuli gani wanajishughulisha, idadi ya watoto wako wangapi kwenye familia, watu wazima wangapi na mengineyo, kama habari ya dini, vizazi, vifo kwa kipindi fulani cha muda. Na ndugu zangu, hapa nilipo mbele yenu, nia yangu ilikuwa ni kuzungumzia, cha kwanza kuzungumzia sensa ni nini, lakini cha pili tujue umuhimu wa sensa kwa sisi Waislamu, inatusaidia nini? Unajua wengi wetu hatuna elimu ya kujua sensa manufaa yake. Wengi tu tunasikia tujitokeze kuhesabiwa, tujitokeze kuhesabiwa, lakini hatujui tuhesabiwe ili tupate nini. Kwa hiyo kama nilivyotoka kusema awali kwamba sensa ni kitendo cha kuhesabiwa watu, makazi yao kujulikana, hali yao ya kiuchumi. Lakini nakuja swala la pili, je, Muislamu na sensa inahusiana nini? Jamani ndugu zangu, sensa haina uharamu kwenye Uislamu. Kwa sababu kuhusu swala la mahesabu hata Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani aliumba dunia ndani ya siku sita, fi sitati ayyam, ndani ya masiku sita, maana yake hapo kuna mahesabu. Lakini cha pili, hadi leo tuko katika miaka ya Kiislamu pia tunahesabu miaka, maana yake kwenye Uislamu hesabu ipo. Kwa hiyo si haramu kwa Muislamu kuhesabiwa, kwa sababu Muislamu anatibiwa, Muislamu anapata elimu mashuleni, Muislamu anatumia usafiri. Ili Uislamu uende tunatumia barabara, tunatumia ndege kwenda nchi mbalimbali. Ili sasa hayo yote yafanikiwe, lazima tuhesabiwe. Tukihesabiwa tunapata faida gani kwa sisi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Tukihesabiwa, faida ya kwanza kabisa tunapata kujua kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita hali ya uzazi na hali ya vifo ni hipi iko juu na hipi iko chini. Tujue kuna matatizo gani, kuna magonjwa gani yanazidisha vifo na kuna magonjwa gani yanasumbua jamii. Tukijua, faida ya kwanza tutaweza kuboresha mahospitali yetu ili tuongeze idadi ya wagonjwa ambao kwa siku wanatibiwa. Pia katika faida nyingine tunapata walemavu, kujua kuna walemavu wangapi nchini. Kuna hospitali mbalimbali hapa nchini hazina vidude vya kupandia walemavu. Mlemavu hawezi kupanda, mfano mlemavu wa miguu hawezi kutumia ngazi. Kwa hiyo serikali wakijua katika labda mtaa fulani au kwenye kijiji fulani kuna walemavu wengi, maana yake wataboresha mazingira maalum yanayowasaidia walemavu. Pili, kuna kitu kinaitwa population growth. Population growth tunasema ni ukuaji idadi ya watu, na kuna population distribution kwamba wale watu wamegawanyika vipi katika maeneo. Serikali itajua eneo fulani mahitaji ya kitu fulani ni makubwa kuliko eneo fulani. Unaweza ukapeleka huduma fulani sehemu, lakini ile huduma isiwe na manufaa kwa sababu idadi ya watu sio wengi kuliko sehemu nyingine. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tunakuja sisi Waislamu kama Waislamu sasa. Muislamu ukihesabiwa au Muislamu ukapita ukatoa taarifa zako, je, ina uharamu wowote kwenye dini? Je, ina makatazo yoyote kwenye dini? Hakuna hadithi iliyokataza Muislamu kuhesabiwa, wala kwenye Qur'ani hatujaambiwa Waislamu tusihesabiwe. Kwa hiyo mimi nilichokupo na kiomba kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kujitokeza, tujitahidi kutoa taarifa sahihi. Sio mtu anakuja karani anakuuliza mko wangapi, kama mko 10 mnasema watano ili ukomoe. Haukomoi, kwa sababu dini yako haijakukataza wewe kuhesabiwa, na ukihesabiwa itakusaidia wewe na Waislamu wenzio kupata manufaa. Na dini yetu inatufundisha kwenye kheri, tufanye vitu vya kheri zaidi. Mojawapo ubora wa Muislamu ni kusalimika Muislamu mwenzie kupitia yeye. Kwa ndugu zangu, niko naomba tujitokeze kuhesabiwa, na mimi wa kwanza niko tayari kuhesabiwa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwa jina naitwa Hilali Shaweji Makarani au ukipenda Sheikh Kipozeo. Tuna umuhimu wa kulizungumzia jambo la sensa kwa sababu kuna utata. Watu wengi ambao katika Waislamu wanafikiria labda sensa ni jambo geni katika Uislamu. Sensa si jambo geni katika Uislamu. Sensa manake ni hesabu. Unahesabu watu kujua namna ya kutafuta maendeleo katika maisha. Tumeambiwa tupime mpaka vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kisu ta'amakum, kisu ta'amakum, pimeni vyakula vyenu. Yani ina maana vyakula usile kwa fujo. Tunatakiwa tupime mpaka vyakula. Watu wako ngapi? Mpime chakula. Msipike vyakula vya watu 20 wakati watu wako 10 tu. Inatakiwa vipimwe vyakula katika kupika pamoja na katika kula. Huu ndio Uislamu. Uislamu umefundisha kila kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi kwa kupitiliza. Kwa hiyo ina maana kila kitu unatakiwa ufanye kwa kipimo. Ndio maana ya sensa. Kwa hiyo tunawatoa shaka wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kabisa kuhesabiwa kwa sababu ya maendeleo. Na tunampongeza sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulisimamia jambo hili na kutuhamasisha tuhesabiwe, kwa sababu hili jambo ni muhimu sana kwa maendeleo ya Watanzania. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe uwezo zaidi katika kusukuma gurudumu hili la maendeleo katika nchi yetu. Tumeona juhudi zake nyingi kazifanya, zimeleta maendeleo makubwa kabisa kwa muda mfupi kabisa. Japokuwa kila mtu anapofanya jambo zuri lazima wapatikane wapinzani. Hao si watu wa kusikilizwa. Cha kuangaliwa ni kile kinachofanyika. Mtu akiwa anafanya kitu kinaonekana, basi inatosha. Sio lazima kuwaridhisha watu wote. Watu wote hawawezi kuridhika. Kawaida ya mwanadamu, mshairi mmoja anasema yatamanna almar'u fi saifi shita, anatamani mtu wakati wa joto ije baridi. Fa idha jaa shita ankara, ikija baridi anaikataa pia. Fa huwa la yarda bihalin wahidin, huyo mwanadamu anakuwa haridhiki kwa hali moja, aidha joto au baridi. Kutila al-insanu ma akfara, akamalizia kipande cha aya kwa kusema ndiyo maana amelaaniwa mwanadamu kwa kuzidi kwake kukanusha mambo ya Mungu. Kwa hiyo sensa, ndugu zangu wa Tanzania, ni kitu muhimu sana. Tena tunatakiwa tuhesabiwe kwa ajili ya maendeleo. Hili litatusaidia sana. Tumeambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Usingoje mpaka tatizo limetokea wewe ndo unajiingiza katika hesabu hiyo, itakuwa haikufai kitu. Unatakiwa ujiingize katika sensa kabla ya kufikwa na matatizo ya kiuchumi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyatekeleza haya mambo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.